Mimi nashukuru kwa ujio wa mkurugenzi hapa wa maji. Tunashukuru sana wakazi wa Kalalangabo, mtaa wa Lada, kitongoji cha Mlimani. Tulikuwa tuna shida ya maji sana. Tulikuwa tunajiuliza sana Mama Samia kwamba hajui kama huku kuna watu au inakuwaje, lakini kumbe tulikuwa hatujapaza sauti. Kwa hiyo mkurugenzi alivyokuja na kuongea na sisi alisikitika na akatuahidi ndani ya siku 30. Ila tunamshukuru Mungu hata kabla ya siku 30 hazijafika, ndani ya siku 10 tumeona matunda, maji tunapata.
Kwa kweli tunashukuru Mungu, kuanzia tarehe hiyo waliokuja wakafika hapa, maji tunapata kawaida, na tunashukuru Mungu, sio kama siku za nyuma tulivyokuwa tumekaa tunalala hapa saa 8 na asubuhi hatupati maji. Lakini kuanzia hizo tarehe wamekuja, kweli tunamshukuru Mungu, maji tunapata kawaida.
Nimeamka, nimeacha nasomba maji, nimekwenda huko shamba kukata majani ya kuezeka nyumba yangu, na sasa hivi nahitaji kupiga msingi hapo nyuma ya nyumba yangu, maji nayo. Hata nikipelea yakiwa imekwisha nitakwenda tena bombani niteke maji yangine. Nawashukuruni kwa hali na mali, kwa kazi mnayotutendea raia, hatuna shaka tena na maji. Mungu awajalie na wajazie kwa kila laheri kwa uwezo wa Mungu. Mkurugenzi wetu anakae simamia mambo ya maji. Yaani kwa hali na mali, muda leo kuamka saa 9 saa 10 hatuna. Natoka asubuhi naacha nateka maji, na hivi nina shida kubwa jenga msingi kwa muda wote maji nayapata, iwe saa 1 asubuhi maji yapo, usiku wa saa 1 maji nayapata. Tunashukuruni kwa kila jambo, mkurugenzi wetu Mungu amjalie. Hatuna shida ya maji mtaa wetu wa Lada.
Lakini tunavyoshukuru kwamba kuna waliokuja na hisi ni mmojawapo wako hapa, wakawa wametuahidi kwamba wataweza kutupatia maji. Tunashukuru Mungu tuliweza kuona matunda na tukawa tumeyapata.
Kaimu mkurugenzi, kwanza na mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kukupongeza na kukushukuru kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika. Baada tu ya kutoa ahadi ndani ya mwezi mmoja sasa maji yatakuwa yanapatikana vizuri. Na mimi leo nimekuwa ni shuhuda ndani ya siku 10, nadhani nimekuwa ni shuhuda wananchi wangu hapo wameanza kuchota maji. Lakini yale malengo kwa 100% ambayo tunatarajia kwenye mradi huu, nadhani baada tu ya kukamilika shughuli za uunganishaji wa mabomba au bomba kubwa kule, nadhani kila mwananchi kama alivyo na hamu na hitaji la kuweka maji nyumbani kwake, nadhani kwa ahadi yako ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tunaamini itakuwa imekamilika.
Nimshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Ziwani na ni mwakilishi wa wananchi wa hususan katika mitaa ya Kalalangabo. Kweli na yeye amejionea maji yanatoka, na hii pia ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge hasa Makanika alivyoniagiza, kweli na mimi nilitekeleza. Na pia nimshukuru Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, yeye alisema ukinizengua nitakuzengua. Pia Mheshimiwa Rais alimwagiza Mheshimiwa Waziri kwamba yeye ni mama, hataki kuona mama wenzake wakiteseka juu ya swala la maji. Na kweli nimefika hapa, nimejitahidi kweli kuhakikisha kweli wakina mama hawa hawateseki juu ya upatikanaji wa maji safi na salama. Kama unavyojishuhudia, mama ametoka kujifungua na ana mtoto, kweli ana uhitaji mkubwa wa maji kwa ajili ya usafi wa nyumbani na maji na matumizi mengine. Niwahakikishie tu wananchi wa mtaa wa Kalalangabo, kama nilivyowaahidi, ndani ya mwezi mmoja kuisha, basi shida ya maji kwao itakuwa ni historia, wataweza kujiunganishia maji majumbani mwao. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mheshimiwa Mbunge?